Basi poa, ngoja nimcheki kijana hapa na mwenyewe nifanyie mahojiano hapa. Ah, bwana Gadieri, hakuna umetulia hapa kijiweni nini? Unawaza nini ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu ulijua kwamba akili imekolapsi, ubongo umekolapsi, wewe mwenyewe nakusikia kama vile kengele huko kwenye ubongo tu, ngele ngele ngele, sisikii chochote ndugu yangu wala nini.
Aha, sawa. Nimesikia Gadieri trend sana mtandaoni nini, una mambo makali makali mengi sana yani. Nimekuja kwako hapa tuweze kupata mawili matatu kutokana na jamii hapa inavyokuangalia inavyokucheki mtandaoni. Inaonekana wewe una trend sana, unauza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushauri kutoka kwako vijana, wanaume, wa kike na wa kiume, unawashauri nini katika jamii? Ni mambo gani hasa sasa unashauri wafanye?
Ah, ndugu yangu. Yaani swali lako zuri kidogo, yaani hapo unanishawishi sasa niweze kuzungumza na wewe. Unajua kuna kitu fulani ndugu yangu katika jamii kinanitiaga utata. Hata sasa hivi nimekaa hapa nawaza, nimeshika shavu, maskani hajafika mtu hata mmoja, nimekaa mwenyewe lakini nawaza sasa unajua katika uhalisia katika moja na mbili bwana watu bwana isia wanaume na sisi tuna vituko vyetu. Eti mtu kaoa mke wake.
Ehe.
Bwana huyo mtu baada ya kuoa mke wake analalamika eti mimi watu wote ninaozaa mtoto atafanana na mimi nini.
Eh.
Sasa ukiangalia watu wenyewe ni wa kike. Swali linakuja kujiuliza, huyo mtu akifanana na baba mwisho wa siku itakuwaje? Maana baba mwenyewe kwanza ukimwangalia ndugu yangu, baba ana sura ngumu. Baba bandidu.
Bandidu tena.
Unajua bandidu? Bandidu bandidu kweli. Sasa mwisho wa siku wale watoto wakishazaliwa, wale watoto kwa sababu ni mabandidu kama mzee nao sura ngumu, jiwe jiwe kaa kaa. Mwisho wa siku wale watoto hawataolewa. Sasa swali linajiuliza kwa yule mshikaji wangu kwamba anayeng'ang'ania kwamba mimi mfanana na watoto wangu. Yule baba anayeng'ang'ania mimi mfanana na watoto wangu. Hao watoto sasa hujafanana nao, mwisho wa siku utawaoa wewe? Maana watu wana sura ngumu, unaanza kulaumu vijana. Eti yo mwanangu mimi, mwanangu amerogwa, amefikisha si miaka 30 na ngapi, hajaolewa mpaka sasa hivi.
Eh.
Ataolewaje mwenyewe? Si ulitaka kufanana na watoto wako? Umefanana nao sasa, wamekuwa mabandidu sasa, sura ngumu, nani aoe? Watu tunataka watoto nyanya nyanya, mtoto yeah, peace kali zenyewe hizo.
Piskari, mnaziita piskari. Ngoja, jamii unaniambia kwamba sasa nalalamika kwamba watoto wangu hawaelewi nini?
Mambo ya kipumbavu hayo mjomba, huo upumbavu huo umepita, huo ushamba. Yaani ukisikia ushamba mjini ndio huo sasa.
Ushamba. Ah, kwa ushauri wako ni nini yani? Yaani wewe ushauri kiufupi yani.
Ushauri ni kwamba tu Ushauri ni kwamba bwana, sisi kama mababa kwa familia, ukiona mtoto amezaliwa, mtoto wa kike mzuri, piskali na nini fresh, mtoto wako, acha ujinga wewe, tulia. Mtoto wa kike wacha wamfanane na mamake ili mwisho wa siku akaolewe. Wewe mwenyewe umependa mamake kwa sababu mamake ni mzuri, mwacha fanana na mamake, ni mtoto wewe mzuri. Wanganie, oh, mtoto nataka mfanane. Wewe uje hivi vioo vinafanya kazi gani? Tujiangalie kwanza kwenye kioo, maana jitu lina sura ngumu mwanangu, kama brigadia, sura ngumu.
Ah, sawa ndugu watazamaji, huyu hapa anaitwa Gadiel anashauri kwamba watu inabidi msilalamike kwamba watoto amfanani nao, wengine tuna sura ngumu, sura ngumu kama jiwe bwana. Sawa bwana, jamii. Saluti.